Mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa Central Corridor. Nazungumzia ushoroba wa kati. Leo tunauangalia mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo umeleta manufaa makubwa kwa usafiri kwa nchi za Central Corridor. Mimi naitwa Beni Mwanantala, tutakuwa wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana mtazamaji. Mwaka mmoja wa Rais Samia katika sekta ya usafirishaji kupitia Central Corridor, Tanzania kama lango la kuingiza na kutoa mizigo kupitia bandari kuu ya Dar es Salaam. Mtazamaji, tangu kuingia madarakani kwa rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameonyesha nia na dhamira yake ya kuifanya Tanzania kuwa na miundombinu bora ya kisasa kupitia usafirishaji. Leo tutaangalia masuala mbalimbali ambayo Rais Samia ameyafanya kupitia usafirishaji ambayo yameigusa taasisi ya ushoroba wa kati ambayo ndiyo hasa inayosaidia wafanyabiashara wa nchi za Rwanda, Burundi, DRC, Uganda na Tanzania yenyewe kuingiza mizigo na kutoa kupitia bandari kuu ya Dar es Salaam. Ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Huu ni mradi mkubwa wa kihistoria katika taifa letu, mradi ambao Rais Samia ameurithi kutoka kwa mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliuanzisha enzi za uhai wake. Hadi tunavyozungumza mtazamaji, Rais Samia amekwisha usukuma mradi huu na kufikia zaidi ya asilimia 95 kwa kipande cha kwanza kinachoanzia Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora kikifikia zaidi ya asilimia 82, huku kipande cha tatu kinachoanzia Makutupora hadi Tabora kikiwa tayari kimesainiwa na kazi imekwisha anza. Tena kipande hiki kimesainiwa mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan, na hapa ni sehemu ya hotuba yake kuhusu kusainiwa kwa kipande hiki.
Leo hii tumekusanyika hapa katika hafla ya kushuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande kingine cha reli kutoka Makutupora hadi Tabora kilomita 368. Mkataba uliosainiwa kati ya serikali kupitia shirika la reli na kampuni ya ujenzi ya Yapi Markaz kutoka Uturuki. Mkataba huu ni wenye thamani ya fedha za Kitanzania kama ilivyosemwa trilioni 4.41 ukijumuisha na kodi ya ongezeko la thamani. Hii sasa inafanya jumla uwekezaji wa ujenzi wa vipande vinne kati ya vitano vinavyoendelea au vya awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza kufikia kiasi cha shilingi trilioni 14.7 za Kitanzania, na hizi ukijumuisha na kodi.
Mtazamaji, kipande kingine ni cha kuanzia Mwanza hadi Isaka ambacho nacho kipo zaidi ya asilimia 4 huku kazi zikiwa zinaendelea. Kupitia Rais Samia tumeshuhudia kusainiwa kwa mkataba baina ya nchi za Tanzania, DRC na Burundi kuhusiana na ujenzi wa pamoja wa reli ya kisasa ya SGR kama inavyoelezwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa wakati wa hafla hiyo iliyofanyika makao makuu ya Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kwenye jengo hili unaliona hili.
Leo tumepata viongozi wa mawaziri kutoka DRC na Burundi. Madhumuni makubwa kufika hapa ni kuweka makubaliano jinsi ya ujenzi wa reli ya kutoka Dar es Salaam ambayo sasa hivi inaendelea Dar es Salaam, tukaenda Morogoro, Makutupora, tunaenda Tabora, halafu kutoka Uvinza, Msongati, Gitega mpaka Kindu DRC. Leo naamini tunaandika historia na tunaamini miaka ya mbele inayokuja hivi karibuni kazi ya ujenzi itaanza.
Huyu ndiye Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amejipambanua kimataifa kwamba ni rais ambaye anakuza ushirikiano wa kidiplomasia, na hapa anazidi kuhakikishia wafanyabiashara wa nchi za ushoroba wa kati kwamba Tanzania ni lango sahihi la kuingiza na kutoa mizigo kwa nchi hizo. Kupitia Rais Samia tumeshuhudia kuanza maandalizi ya ujenzi wa barabara ya mzunguko yani Ring Road iliyopo Dodoma, ambayo itakwenda kusaidia magari makubwa ya mizigo kutopita katikati ya jiji hilo na kupunguza foleni kwenye jiji hilo.
Tukiwa katika ziara ya kukagua mipaka ya nchi ya Tanzania na majirani wa Rwanda, Burundi na Uganda, tumeshuhudia kazi nzuri ya Rais Samia ikiendelea katika kipande cha barabara chenye urefu wa kilomita 90 kinachoanzia Lusahunga kwenda Rusumo mpakani mwa Tanzania na Rwanda. Kukarabatiwa kwa barabara hii kumesaidia magari yanayokwenda nchini Rwanda na kurudi Tanzania kupita kwa haraka bila kukwama kama ilivyokuwa mwaka 2020. Hii ni kazi nzuri ya Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia upo mradi wa umeme wa pamoja kati ya nchi za Rwanda na Burundi pamoja na Tanzania. Huu ni mradi wa umeme wa Rusumo. Mradi huu hadi sasa umefikia zaidi ya asilimia 80 huku ukitarajiwa kuzalisha megawatts 80, ambapo Tanzania itanufaika kupitia uwekezaji wa viwanda, lakini pia hata reli ya SGR ambayo itapita katika nchi za Rwanda, Burundi na Tanzania. Huyu ndiye Rais Samia Suluhu Hassan aliyetimiza mwaka mmoja wa mafanikio madarakani. Moja kati ya jambo zuri la kufurahisha ni uhusiano uliopo baina ya serikali ya Tanzania na Uganda. Hapa Rais Samia alimuomba Rais Museveni wa Uganda kuisaidia mamlaka ya bandari Tanzania TPA kupata mwakilishi wake nchini Uganda ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za usafirishaji kwa wafanyabiashara, kama inavyoelezwa na mkurugenzi mtendaji wa TPA Bwana Eric Benedicto.
Nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipomshukuru kipekee kabisa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amemuomba Rais Museveni atupatie ofisi Uganda. Na naomba niwaambie rasmi kwamba tayari tumeshampeleka mwakilishi wetu Uganda, yuko kule tayari kuanza kazi. Anafanya kazi vizuri kwa karibu na balozi wetu. Hizi juhudi zote tunazofanya tuna supplement na kucomplement ile kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameanzisha ya kufungua Tanzania na dunia. Kwa sababu hatuwezi kujifungia kama kisiwa sisi wakati tunafanya biashara na hao wengine. Ndio maana kila siku nasema kwamba bandari yetu inapitisha mzigo tani milioni 16 sasa hivi. Asilimia 70 ya tani milioni 16 inabaki Tanzania.
Mtazamaji, huyu ndiye Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anadhihirisha nia yake ya kuijenga Tanzania mpya na kuifanya Tanzania kuwa lango imara la uingizaji na utoaji wa mizigo. Central Corridor, ushoroba wa kati, tunajivunia juhudi zako Rais Samia katika kuimarisha miundombinu ya usafirishaji. Hongera Rais Samia kwa kutimiza mwaka mmoja wenye mafanikio. Hii ni Central Corridor. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nikushukuru sana mtazamaji. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, na hakika kazi iendelee.